Ukipiga dili mimi umeumia, nitakuumbua kabla hujafika. Mimi sipigi dili na mtu. Mimi sipigi dili. Eh? Lakini mshachagua bunge wenye hela. Eh? Mnajua mlivyoachana, mlipoachania, mnajuana wenyewe. Kwa kuna swala la kuwa na mfanyabiashara na kuna swala la kuwa na kiongozi. Kuna madiwani wazuri sana, wao sio wafanyabiashara. Yaani mtu anafanya ile kazi kwa moyo, anaenda kwa watu wake, anawasemea, anasimamia miradi, hiyo ndio kazi. Haya mengine ni ya ziada. Sasa wao nasikiza sikia mambo yanazungumza. Zamani nilikuwa napata taarifa nawaambia, nikagundua watu hawataki ukweli, nimeamua kuacha. Ila wao wana take note tu, kuna hiki, naandika kuna hiki. Hii imejaa matu. Inaonekana mbunge sasa anaogopa watu. Ah, wala mna shida. Kwa sababu kama ni kazi ya kisiasa hii shughuli tunaijua vizuri. Hatujaanza leo. Ndio maana unaweza ukaja hapo ukaenda hapa. Mimi nipo. Lakini nikipata fursa, kwa sababu nafasi ambayo niliomba huwa naifanya kwa nguvu zote. Na mimi sitaki kuwapa mzigo. Au mimi ni mzigo kwenu?
Hamna.
Eti mimi ni mzigo? Mimi si ng'ombe wa kienyeji kabisa. Unajiuza mwenyewe. CCM oye.
Wewe ni gentleman.
Tuliporudia uchaguzi wakati nimerudi kutoka Chadema nikaingia CCM kule Ukonga, walimtuma Mzee Pinda kuwa msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo la Ukonga. Kwa sababu amekuja hapa Chadema, jimbo hili tu wamefanya mikutano minane. Unafikiri ni bahati mbaya? Wanajua nani ni mbunge hapa. Sasa akija hapa Tundu Lissu, sihitaji mtu kuja kuhutubia. Mimi namaliza naye mapema. Kwani alinisema hapa? Kwa nini hakusema? Si lazima mshughulikie adui, mpunguze nguvu. Anajua angenitonesha kidogo. Ningewasha kiberiti. Sisi tunajuana. Siwezi kuita mkutano hapa nikahutubia Heche aje kuhutubia. Lazima akae mwezi mzima anapanga namna kuongea. Hawezi kuweka mic hapo kampa Heche nikaongea ongee. Hiyo hawezi kukubali, atakataa. Nimemwambia mara kadhaa walichonga chonga, sasa tukutane hata kule Star TV, upewe mic nipewe mic, hawezi kuja. Kwa sababu nitamwambia vitu ambavyo watu wengi hawajui. Yale mambo ambayo yanadanganya watu. Sasa nyinyi watu wa CCM, sisi tufanye kazi. Mwakani nitakuwepo full time hapa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mimi nimejipanga nitanadi wagombea vijiji vyote 88. Vyote nitakuwepo hapa. Cha muhimu kama nilivyosema ni kuangalia namna ya kuteua wagombea bila kuonea. Lakini pia kwa muda ule ubaki ni kupeana hoja. Kama unadhani kwenye kijiji chenu kuna jambo ambalo ni kikwazo kwa kura za CCM kupata utendaji wa mwenyekiti wa kijiji na kitongoji, ni kumwambia tu mbunge. Sisi tuna uwezo kumwambia mkurugenzi ile bajeti ijayo ielekezwe kisiasa. Tuna uwezo huo. Ndio tunachofanya. Kwamba katika, ndio maana hizi kata zote nazijua. Huwa napitia kata kwa kata, kijiji kwa kijiji. Ndio maana nitakwambia mambo ya Kimangali najua na changamoto zilizopo. Zingine zinakuwa kubwa zaidi. Lakini haya ambayo yapo ndani ya uwezo tunaweza kuyafanya vizuri. Lakini najua mpaka uchaguzi mwakani na 2025 hakuna mtu wa upinzani anaweza kusimama hapa akawa na hoja. Labda mtu anataka kuongoza, lakini kwa maana ya hoja ya maendeleo tumefanya kazi nzuri sana. Kwa nyinyi mnazo hoja za msingi za kwenda kutafuta kura za chama nini? Za Mapinduzi.
Niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kanyange. Leo kulikuwepo na ziara ya katibu na semina ambayo imetuwezesha na kutupa uwezo wa kufanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa semina hiyo tuliyoipata na kuipokea, imetuwezesha sana. Hivyo nachoomba viongozi wa chama na serikali walioweza kuipata hiyo semina ni kwamba waizingatie na kuifanyia kazi katika kata zetu hizi mbili, kata ya Kanyange na kata ya Nyakonga. Tunashukuru pia kwa sababu semina hii haijawahi kutokea tangu tumeingia katika kipindi hiki cha uongozi, lakini kwa leo tumeweza kuipata na imani kwamba semina hii imetuwezesha na tuweze kufanya kazi vizuri pale ambapo tulikuwa tumepungua hatuwezi kufanya, lakini hii semina itafanya tufanye kazi zaidi, hasa tunapoelekea katika uongozi huu wa Chama cha Mapinduzi, hasa katika uchaguzi mkuu wa 2024-2025. Pia nampongeza Mheshimiwa Mwita Waitara maendeleo. Kwanza kabisa nishukuru Rais Samia pamoja na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuungana na viongozi wetu ambao ni Mwita Waitara na Siza Kehata pamoja na Grace ambao ni madiwani wetu, wametuletea maendeleo makubwa ambayo hajawahi kutokea katika kata zetu hizi mbili. Kwa kweli tumepiga hatua sana, tumesonga mbele kwa sababu ya viongozi hawa. Hawa viongozi tulio nao hasa Mheshimiwa Samia pamoja na mbunge wetu Mwita Waitara ni viongozi ambao tumepewa na Mungu, tukiongeza madiwani tulio nao.
Mwita Waitara tangu aingie katika uongozi huu ameondoa tofauti zote katika koo zote, ametuunganisha. Kwa kweli huyu ni kiongozi ambaye anastahili kuwa kiongozi, aitwe kiongozi. Na bado tunawapenda, tunaendelea kuwa nao na bado kazi inaendelea. Kwa hiyo sisi tunachoomba ndani ya